Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Kwanza nikupe hongera zako, umependeza sana.
Asante.
Labda unaweza ukatuambia nani amehusika kuanzia juu mpaka chini?
Mwenyewe. Nimejihusisha mwenyewe.
So kuanzia juu mpaka chini umejidesign mwenyewe, makeup mwenyewe.
Makeup nimefanya kwa Nuru Beauty Parlor. Ya nguo nimedesigniwa na Asharuki. Blazer by myself.
Okay, labda Menina unaweza ukatuambia kwa ufupi, labda leo umekuja kwa ajili ya kitu gani?
Well, nimekuja kwa ajili ya kuona mambo mazuri kutoka kwa Gabo. Nimekuja kuona the best film Siyabonga.
Okay, labda turudi katika tasnia yako ya uigizaji kwanza. Tumekuona Menina kwenye series ambayo inaendelea YouTube ya mahusiano. Je, unaonaje mwamko wa watu, wamekupokeaje katika uigizaji wako wa hii series?
Well, watu wamenipokea vizuri na ni kwa sababu pia vitu ni vizuri ambavyo tunafanya, na Mahaba ni filamu ni series ambayo ni tamthilia ambayo inaleta mabadiliko kwa sababu tunaleta kitu kipya katika every episode. Kwa kila episode ni elimu. Kwa sababu watu washazoea continuity. Sasa sisi tunakuwa katika kila episode tunatengeneza kitu ambacho kitaelimisha, kwa sababu katika maisha kuna vitu vinabadilika badilika, haviko hivyo hivyo katika the same lane kila siku. Yeah.
So apart from Mahaba, ni tamthilia gani nyingine ambayo Menina ameshashiriki?
No, ni Mahaba tu.
Ni Mahaba tu. So kuna uwezekano wa kufanya tamthilia tena nyingine soon?
I don't know, lakini kwa sasa hivi niko na Mahaba.
Okay, Menina, tulikuona kwenye BSS, nafikiri ndio sehemu ambayo ilikutoa music, I mean. So kwa nini saizi umebase sana kwenye uigizaji badala ya music, sehemu ambayo ilikutambulisha kwenye tasnia na jumuiya ya Tanzania kwa ujumla?
Kwa sababu mimi ni multi talented na naweza nikafanya vitu vingi kwa tofauti, kwa sababu kuna kitu kilikuwepo ndani yangu nikaona kwa nini niendelee kukificha kama naweza kukifanya, ndio maana nikaamua kuendelea kukifanya.
So tutarajie nini katika tasnia yako ya music?
Mtarajie mambo mazuri na mtarajie kuelimika na kuburudika kila siku.
So unatuahidi ngoma mpya au?
Yeah, inshallah Mungu akipenda.
Okay, labda turudi katika swala la kizushi. Kuna interview ulifanya ukasema kwamba, okay, tunamalizia. Kuna interview ulifanya ukasema kwamba uko tayari kuolewa mke wa pili na Mwijaku, hii imekaaje?
No, sikusema niko tayari, nilisema sasa hivi tunafanya kazi. Kwa hiyo hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaribu tu kutuchochea. Yes, hivyo.
So Mwijaku akihitaji uwe mke wake wa pili, uko ready?
Hiyo ni kheri ambayo Mungu huwa anaileta. Yeah, lakini as for now tunafanya kazi.
Haya, asante sana.
Karibu.